Kaka wa msanii Diamond Platnumz ameweza kuonyesha jinsi ambavyo amekuwa akichukizwa sana na kitendo cha Mzee Abduli ambacho amekuwa akisema mara zote kuhusiana na jinsi ambavyo amekuwa akimlaumu Diamond Platnumz kwa kuweza kwa kushindwa kumsaidia. Ikumbuke kwamba kuna siri kubwa ambayo iko nyuma ya pazia juu ya ukweli wa Mzee Abduli pamoja na Diamond Platnumz. So nitakuwekea hapa moja ya interview ambayo aliifanya Ricardo Momo mwaka 2022 kama sio 2023 ndani ya Wasafi FM, alafu alielezea kila kitu jinsi ambavyo alivyoweza kukutana na Diamond Platnumz kipindi hicho miaka ya 90 huko, na alivyoweza kutambulishwa ndugu wake na Diamond Platnumz ukoje. Najua unaweza kuwa unafahamu, lakini maybe unaweza kuwa unafahamu tofauti na vile ambavyo iko wazi. So nakuwekea hapa uweze kumsikiliza Ricardo Momo jinsi ambavyo aliweza kufunguka yeye mwenyewe A to Z, jinsi alivyoweza kukutanishwa na Diamond Platnumz na uhusiano wao wa karibu kabisa. Lakini yote kwa yote, before sijakuachia hapo uweze kumsikiliza Ricardo Momo, naomba nikukumbushe muda wangu, wewe ni mtu wa faida sana kwa upande wangu, lakini pia ni mtu wa maana sana. So cha kufanya basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Lakini hivyo hivyo shout out kwa wanangu wote ambao tayari mshakuwa mmebonyeza neno subscribe, lakini hata wewe ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Bonyeza neno subscribe, alafu tuzetu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kumsikiliza Ricardo Momo kile ambacho alikisemaga kipindi hicho. Marehemu Dida alikuwa yuko hai, RIP of course, alikuwa ni mmoja tu ambao alimhojigi siku hiyo Ricardo Momo pamoja na Juma Lokole. So without wasting time, let's go.
Ilikuwa mwaka 99. Nipo uwanja wa Kaunda Kariakoo. Nipo Kariakoo pale uwanja wa Kaunda, nimekaa mimi zangu pale uwanja wa Kaunda. Akaja dogo mmoja hivi anaitwa Evati. Akaja na mtoto ambaye ni Nasibu sasa.
Nasibu.
Kuja naye Diamond, Kaunda akaniambia, akaniita kaka Mudi, akati naitwa Mudi.
Diamond kwa watu wanapomjua.
Mdogo wako huyu. Nikamwangalia, ni vipi mbo mzima, shwari, yuko poa, yuko poa. Nikamshika mkono mpaka nyumbani, nikarudi Kariakoo.
Hapo Nasibu ana miaka mingapi?
Nasibu hapo. Nasibu kama 89, kwa hiyo piga hesabu ya 99 mpaka
2, kama miaka 10.
Lakini kiajabu mimi mkubwa, lakini Nasibu alinitangulia darasa.
Tuendelee.
Nikamkuta bi mkubwa na marehemu babangu mimi pale walitoka hospitali. Marehemu babangu mdogo alikuwa anaugua ugonjwa wa akili. Kwa marehemu baba alimpitia mama Tandale kipindi hicho na Nasibu mwenyewe, wakaenda mpaka hospitali, ndo akatoka hospitali wakaja naye mpaka Kariakoo pale. Mimi nikatambulishwa. Shamba mzuri bana, mdogo wako huyu. Na huyu Mdogo wako huyu na huyu mama yako.
Unatambulishwa Diamond Platnumz.
Akawa nimekwambia mimi nimelelewa na mimi ni mkubwa. Mimi nilivyotambulishwa mdogo wangu, nature from God, love ikawa kubwa sana. Kwa alivyoongezeka mdogo wangu mwingine kwa upande wa baba nilifarijika sana. Mapenzi yakawa makubwa sana mimi kwake.
Kwa ukaja kugundua kwamba pia Diamond ni mdogo wako.
Wala haikuwa kwamba unajua labda unamuona utasema labda atakuwa labda atakuwa mtu maarufu au atakuwa mtu gani? Kaja septi lile nikamwambia karibu. Nakumbuka baada kama siku mbili hivi tukatoka sisi tukaenda Tandale kule. Tukakutana Tukakutana na Esma pia, tukakutana na marehemu bibi pia, bibi yake ambaye na Nasibu kabisa.
Kwa Mama Dangote.
Alifariki wakati Nasibu anatoka mwambie tena kule ndugu nini, kitambulisha pale, karibuni bwana hapa nini, mtu kama hivyo. Na sana sio mnafiki. Nasibu alikuwa akija Kariakoo, amfuate mtu yote. Anafuata mimi.
Ndio.
Sasa mimi Dida nimeanza kushika hela. Sio tajiri, kushika hela toka mwaka 94. Ndio mimi nilikuwa mpambanaji. Na hata Nasibu ukimuuliza anajua hilo. Mimi nauza chipsi, mimi nauza juisi, yani mimi nilikuwa sichagui kazi, mimi penzetu tu.
Wewe si kwa makongoro Dida.
Kwa hiyo ina maana wewe Diamond Platnumz na yani ni baba mmoja, yani wewe na Diamond ambaye baba yenu ni Mzee Salum.
Mzee Salum.
Noma sana. Sasa ukifikiria kwa makini na kama umemsikiliza vizuri Ricardo Momo, utakuja kuamini kwamba hata yale majina ambayo sasa hivi Diamond Platnumz anayatumia sio majina yake, yani Nasibu, alafu unakuta yale majina ya mbele ni ya Mzee Abdul, so ya yule sio baba yake. Baba yake kwa mujibu wa Ricardo Momo kwamba alifariki Diamond akiwa mdogo kabisa. So inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba hapa Mzee Abdul kile ambacho amekuwa akikilalamikia hakina mantiki.
Na ndio maana pia amekuwa hapewi attention kwa kiasi kikubwa sana na Diamond, lakini pia na mama yake na Diamond Platnumz, kutokana na kwamba alimkataaga Diamond kipindi ambacho bado alikuwa ujauzito, na anasema kwamba alimkutaga pia mamake na Diamond akiwa na ujauzito. Kwa upande wako tuambie, unadhani mpaka sasa hivi kosa liko na nani kwa upande wa Mzee Abduli kumlalamikia Diamond kwamba hamzingatii na vitu kama hivyo? Unadhani kwamba kosa liko na mzee mwenyewe au liko na Diamond Platnumz? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.